Bwana Yesu asifiwe siku ya leo. Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana ndani yangu. Majina ni Pastor Jane Muthenya na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mchana wa leo nawakaribisha mahali hapa, tukutane katika jukwaa hili ambao Bwana Yesu ameiandaa siku ya leo. Na niko hapa siku ya leo kukuhubiria na pia kukushauri. Maana kuna kitu nimetambua tu mahali na nikakijua na nikakifikiria. Nikajua ya kwamba katika familia kila mtu ako na jukumu lake. Mama uko na jukumu lako, baba uko na jukumu lako, na watoto wako na jukumu lao. Leo nimekuja kwenu na nitahubiri na pia nitashauri. Kwa hivyo kabla sijaanza, naomba kwa jina la Yesu Kristo tuweze kuomba pamoja na tukaribishe uwepo wa Bwana. Tuombe na tuamini. Mungu Baba, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Kalvari, wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe Mungu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna ukuu kama wako, hakuna nguvu kama zako. Bwana wa neema, unatosha kuitwa Mungu tu. Hatuna mwingine siku ya leo. Kualika mahali hapa uwe pamoja nasi. Tunanyenyekea chini ya mamlaka yako na nguvu zako. Kwa neema na kwa damu ya Kalvari tukaweze kusaidika. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme. Pokea sifa, pokea utukufu, mfalme wa ajabu. Asante Yesu kwa wakati huu. Neema yako ikatoshe. In Jesus mighty name I pray and I believe, amen. Watu wa Mungu mseme amen. Hapa nimekuja kuongea kuna mtu mmoja katika Biblia anaitwa, kuna mama mmoja katika Biblia anaitwa Abigaili. Abigaili alikuwa ameolewa na Nabali kama sijakosea. Nayo maandiko yako katika Samueli wa kwanza 25 mstari wa 23 mpaka wa 44, 44. 23 mpaka wa 44. Unasema hivi, ndipo hapo Abigaili alimuomba Daudi, alipomwona Daudi alifanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifulifuli, akainama mpaka chini. Huyu ni mama. Akamwangukia miguuni pake, akasema, juu yangu bwana wangu, juu yangu, mimi na uwe uovu, mimi na uwe uovu, tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, nawe uyasikie maneno ya mjakazi wako. Na kusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali. Nabali ni mume wa Abigaili. Kwa maana kama alivyo jina lake ndivyo alivyo yeye, jina lake ndilo Nabali. Na uvumbavu anao, lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliowatuma. 26. Basi sasa bwana wangu, aishivyo Bwana Na aishivyo nafsi yake, kwa kuwa Bwana amekuzuia usimwage damu tena, usijilipishe kisasi mkono wako mwenyewe. Basi sasa adui zako au nao watakiao bwana wangu mabaya wawe kama Nabali. 27, 27. Na sasa zawadi hii mjakazi wako aliyemletea bwana wangu, na wapewe vijana wafuatao bwana wangu. Hapa Daudi mwana wa Jese alitumana kwa Nabali akaletewe manyoya ya punda wa Nabali, not si punda, kondoo wa Nabali. Na Nabali akakataa mume wake Abigaili. Sasa alipokataa mke wake hakuwa, lakini kulikuwa na vijana vijakazi. Wakaambia Abigaili, Daudi mfalme alitumana na mume wako akakataa. Na Daudi alipoambiwa Nabali amekataa, alishuka kwa upanga akaangamize Nabali. Na huyu mwanamke mwerevu huyu ambaye ni Abigaili akatangulia kukutana na Daudi mfalme akija kuangamiza mume wake. Na alienda akanyoanyoa manyoya yote akabeba apeleke haraka haraka kabla mume wake hajauawa. Na akakutana na Abigaili akasikizwa na Daudi. Nataka kukufunza nini mtu wa Mungu? Mama uliye ndani ya ndoa, siku ya leo ujue unaweza kutetea mume wako kwa Mungu. Wanaume ni vichwa kwa nyumba, lakini hawawezi bila wake zao. Mwanaume tu nisikize tu. Nabali alifikiria Daudi ni mwanaume mwenzake, lakini Daudi alikuwa mpakwa mafuta wa Mungu na alikuwa anaweza kufanya chochote. Wewe ambaye unanitazama na utakaye nitazama, nikushauri tu, nikwambie nini mwanaume na mwanamke? Mwanaume, huyo mke ambaye ulioa ni msaidizi wako. Hakuja kwako tu kukuzalia watoto. Acha niongee na wewe wakina baba na mniruhusu tu. Hakuja tu kuzaa, awe mke wako tu wa watoto, mama wa watoto wako. Hakuja tu kuwa maid, mfanyikazi kwa nyumba yako. Ni msaidizi wa kila kitu. Wanaume, mnaweza kuwa unawaza tu, nasema leo naenda town kununua nguo. Na kile najua juu mimi ni mke nimeolewa, wanaume hawashikanishangi vitu nyingi. Na ndio unaona mwanaume ukitoka tu kwa ndoa yako uingie kwa mwanamke mwingine, akili zako zinaacha familia, unaingia kwa ile. Maana mkuumbwa mkapewa akili nyingi sana. But mwanamke, sisi wanawake, sisi wa mama tuko na akili nyingi sana. Mama anaweza kunyonyesha mtoto na apike na achukue besheni afuafue nguo, akoroge ugali, anyonyeshe mtoto na afue na akuongeleshe wewe. Hizo vitu zote ni nne na afanye hayo yote. Na wewe naye uwezi. Ukifanya hizo zote utaketi chini, utakuta hakuna mtoto utaambia anyamaze, hakuna chochote utafanya. Nataka kusema nini? Wanaume, ulipewa msaidizi wewe ambao umeoa.
msaidizi wako, ya kukusaidia kwa mawazo, ya kukusaidia kwa chochote unachotaka. Na nyinyi wamama muwe Abigaili, mtetee mabwana zenu kwa Mungu. Anaweza kuwa bwana ni wa matusi, anaweza kuwa bwana ni mbaya tu. Unajua kuna watu tu wabaya, na wanaume ni wanaume tu, na nitabaki kusema hivyo. Mwanaume ni mwanaume mpaka aende na kitu kifike mwisho, kimfike mwisho ili akubali tu, hiyo akikuwa kizuri. So mama, ukawe Abigaili kwa nyumba yako, utetee mume wako aishi miaka mingi, hata kama anafanyanga nini, hata kama ni mlevi, hata kama ako na mipango ya kando ambao mnasema wauawe. Lilia mume wako, mtetee kwa Mungu. Mungu ndio ako katika position ya Daudi wakati huu. Mungu ndiye baba yetu ambao unaweza kwenda utetee mume wako na akubalike. Kwa hivyo siku ya leo, wamama, mkuwe Abigaili kwa nyumba zenu. Wacha niwaambie kitu kingine tu, tukiwa hapo tu kwa ndoa, nataka kuwaambia kitu. Mumewahi jua ya kwamba si mapenzi ya Mungu mume na mke kukosana? Umewahi jua hivyo? We mwanaume umewahi jua? We mwanamke umewahi jua? Si mapenzi ya Mungu kurushiana maneno. Mapenzi ya Mungu ni mume na mke waishi kwa amani. Na maandiko husema apataye mke apata kitu chema, naye anapata kibali kwa Bwana. Amepata kibali kwa Bwana kwa sababu gani? Amepata msaidizi ambaye alipewa na Mungu. Kwa hivyo wewe mwanaume, huyo mke wako ni msaidizi, na wewe tu unaleta naye ajenge. Neno la Bwana ingine linasema mwanamke mwerevu, hiyo ni Mithali, hujenga nyumba yake, lakini mwanamke mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Mama, umewekwa hapo kama Abigaili, umewekwa hapo ujenge boma yako. Bwana ataenda atafute alete akupee. Jenga nyumba yako mama. Wacha kukimbizana na kwenu, wacha kukimbizana na kule ulitoka. Si vibaya kufanya mambo ya kwenu, lakini jenga hapa. Wakati ule ba mama, wewe umekuja na ukawa ufanye yani usaidie mume wako kwa kujenga boma. Unajua nikwambie nini mami? Unajua mwenyewe. Unajua mwenyewe wapi? Una watoto. Je, hao watoto wako vijana wataishi boma gani? Ikiwa watajengewa nyumba, ikiwa utatengeneza boma yako, wataita wapi nyumbani? Mume atakuletea pesa na wewe unaendelea kuharibu, kuharibu, kutawanya, kutawanya mami. Hiyo si vyema. Tengeneza nyumbani. Pia mume wako mawaidha, baba, nipe pese, tujenge kastoo pale. Baba nipe, akikuja nyumbani akute umenunua viti. Na wewe mume, naongea na mume ambaye ni mchoyo. Kuna waume wachoyo kabisa. Yeye anajiamini ni yeye anaweza kufanya kila kitu, mke hawezi. Unajua ukifanya hivyo, kuna vitu utafanya na asitafikia. Asitafikia kabisa kuitwa vitu. Zingine zitakuwa lame, lemavu. Kwa sababu gani? Hujauzisha ile nyama ilitolewa, ulitolewa ubabu ukapewa mke. Kwa sababu Mungu angekuchukua mwanaume akuumbe na achukue mke aumbe. Alikutoa kwa nini? Ili kuwe hii ni helper, huyu ni msaidizi tu. Hawezi kuwa kama we mwanaume.
Kwa hivyo nataka kuambia nini? Mwanaume, pea mke wako nafasi katika ndoa. Awe mke wako, awe mshauri. Awe tu mshauri wako. Na enyi wamama ambao hamuna maono katika familia, kuanzia leo Mungu akupee maono. Mwanaume unaweza kuwa uko na mke na hajasoma kama wewe, ama hafanyi kazi kama wewe, ako tu nyumbani, anakutegemea ile sabuni ya kipande unamletea, anategemea ile chumvi unaleta, anategemea ile unga unaleta. Kuwa hapo nyumbani ni kitu cha maana sana, kuwapikia, kuwafulia manguo, kukupakulia wewe. Muone msaidizi na wewe pia umsupport. Support mke wako na kile uko nacho, naye atakujenga. Kwa hivyo siku ya leo mumewahi jiuliza, uwe umeokoka uwe hujaokoka, kuna familia yani unakuta mzee ni ule mlevi kabisa, lakini mama amesimamia, amesomesha watoto. Kuna zile familia unakuta mzee alipotelea Nairobi ama nini zote town, lakini mama anasimamisha mboma, analea watoto, analea, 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 analea watoto wanakuwa wakubwa na wanasoma. Nataka kusema nini? Kila mtu achukue position yake. Na wacha nikwambie njia ingine ya kufanikiwa katika familia. Wakati we mwanaume ama baba, wacha nikuite jina nzuri, maana wenye tumeolewa waume zetu tunawaita baba. Kwa sababu gani tunawaita? Utasikia mtoto anaitana baba, na juu unamfunza mwana kakiwa kadogo kuitana baba, unakuta unaita mume wako baba tu. Kwa sababu gani? Unataka watoto washike ile jina ya baba. Wewe baba wa mboma, naomba kitu leo. Sikiza mke wako akikwambia tupitie hii njia, ukiona ni nzuri, na ukiona ana maoni ama ukiona chochote anatoa ni vitu hakuna, usidharau tu, mwambie mke wangu hiyo ni nzuri, lakini tungeona hiyo na we ulete yako pia, msaidiane. Kile kingine, muondoe kelele kwa ndoa. Sisemi hakuwezi kuwa na kukosana, kuna kupitana kimaneno, huyu anaongea hivi, anaongea hivi. Jaribu ikiwa mlipitana mchana, kabla jua haijatua, malizaneni na hiyo kitu chote, na yule atashinda mwingine. Mama, ukiwa wewe ndio wa kuteremka, teremka. Baba, ukiwa wewe ndio wa kuteremka, mke wako ateremkangi, teremka tu. Unateremka kwa nini? Ili kukawe na amani na mpate breakthrough ya maisha. Ikiwa mlikosana usiku, ketini chini, muongeleshane. E, mama fulani, shida ile nasikia ndani yangu kwa sababu yako ni 1 2 3 4. Mami, na wewe ambia Bwana, niko na shida 1 2 3 4 kwako. Jamani, msikae huku juu, maana baraka za Mungu zinaachiliangwa saa 11. Ndio malaika hutumwa tu akienda akingawa. Akikuja kwenu mlilala mkiwa msikizani. Nikwambie, hakuna kitu mtaachiwa. But mkiwa na amani, uwe umeokoka, uwe hujaokoka, na ndoa iko na amani. Mama, umeheshimu mume wako, mzee amekuheshimu, watoto tu wanaingianga. Unakuta watoto tu wako ndani kabisa, na watoto wanajua mboma ambao mama na baba wanapendana, na wanajua mboma ambao baba na mama hawapendani. They know. Msidanganywe na mtu, msidanganywe na mtu. Kwa hivyo leo nimekuja kukushauri mwanaume, ulipewa msaidizi, maana uwezi, maana Mungu aliona Uwezi kubali, uwezi bila msaidizi. Na leo hii mwanaume, nikutume tu, enda ukaangalie mtu ambaye ana mke. Enda ukaangalie boma ambao mke alikufa na huyo mzee hakupata mtu mwingine anayefanana na huyo, inaboromokanga. Kwa hivyo tunzaneni ili watoto waishi maisha mazuri. Mama, jenga boma yako. Wale watoto wako wa kike wakifanya kazi watakuja kwao juu ulijenga. Wale vijana wako watakuja, wataleta wasichana kwako, wajenge hapo. Ikiwa wewe hata mzee akileta zote unaweka kwa tumbo, unaweka kwa tumbo, unaweka kwa tumbo, unaweka kwa tumbo. Mama, wacha kuishi maisha ya wamama wengine. Ishi kulingana na mapato na kipato cha bwana yako. Ikiwa yeye ana pesa, kile kipato kidogo jisaidie na hicho. Na ewe baba mwanaume wewe, na wewe usisikize maneno ya wanaume vile kule nje wanaongea, uchukue mashauri ulete kwa ndoa. Wacha waongee, lakini kwako kaa na amani. Kuna wanaume wawili walikuwa wanakaa. Mmoja anaambia mtu, mimi wangu nachapanga kabisa. Siwezi ongeleshwa na mwanamke. Mwanamke hata hakumuita bibi, mke wangu, mke. Mombasa wanaita nyanya bibi. Lakini jina halisi ya mke ameolewa ni mwanaume unafaa kuita mke wako, yani mama ya watoto wako, mke wangu. Ama mama umeolewa unaitwa mume wangu. Hiyo ndio majina. Na ile ingine tunaongezea ndani. Ile ingine tu ya kuongezea ndani, nini darling, nini hizo mazuri tu. Ikiwa uko wanaume, wacha niwaambie kitu. Mwanamke ama mke ambaye umeoa atakuita jina ile inalingana na vile unamfanyanga. Sijaeleweka? Mwanamume uelewe, mke ambaye umeoa anakuitanga jina ile unafanana nayo. Ukiwa wewe ni mzuri kwake, utaitwa majina yote mazuri. Ukiwa wewe ni mbaya kwake, atakuita jina yako. Hata atakuitanisha na mtoto wako, jina yako. Na wakati mwanaume utasikia mke wake akukiita, ikiwa ni Paul, ujue kimeumana. Mama, wakati utasikia bwanake akikuita jina yako, Ann, kimeumana. Hiyo jina Ann ama Paul watu wanaitananga wakati hawajaoana, maana hawajaunganishwa, maana hawajakuwa pamoja na hawana mtoto. Mama, jifunze kuita mume wako jina nzuri. Mume wangu ama baba yetu ama baba fulani. Maana niwaambie ukweli leo, hii majina ya babe, Annie, sweetheart ni maneno yaliye na uongo ndani. Huyo unamuita sweetheart, jaribu mkosee siku moja, atakugeuka, maana si jina halisi.
Mama, nikwambie kitu leo, si lingine unjui. Wakati utakuwa ukitembea na bwanako kwa njia hivi, na bwanako akushike mkono hivi mbele ya watu, kuna kitu anazuia mahali. Wakati mwanaume utaona mke wako uko na yeye, nani yani sweetheart, anataka hizo vitu watu wajue. Kuna kitu mahali yakiendi vizuri. Mahali kuna upendo, niwaambie leo, hakuna show, hakuna. Ndoa halisi, ndoa haina matatizo, ndoa ambayo iko na upendo wa kweli. Hakuna kujionyesha kwa public. Hakuna. Wako tu mnatembea tu. Fulani simama. Niko na mke wangu ndio yule. Mke wangu, salimia watu. Hiyo ndio utaona. Na hata kama kuna ukweli katika hiyo majina, 100% ni 10% ndio iko na ukweli. 90% ni ukora. Kwa hivyo niseme nini? Upendo ni nini? Upendo ni kitu kiko ndani ya roho ya mtu. Alafu kikiwa ndani ya roho ya mtu kinatoka. Na kikitoka kinaanza kuleta matendo mazuri. Yesu alipotupenda alienda Kalvari, akabeba laana zote, akaangikwa msalabani na akatuokoa. Nasema nini nikimaliza? Ndoa iheshimiwe na watu wote. Mama, huo uliolewa ukachukuliwa mbaa na huyo mume mwanaume akakwambia we ni mke wangu, na kweli unaona ni akaenda akalipa ndoali, akaenda akakubaliwa na wazazi, wewe ni mke wake wa ndoa. Wewe ambaye ulienda tu mkasalimiana ukalala huko na mkasema tumeoana, ile maneno mliongea ndio ilichukuliwa ikapelekwa mbinguni. Kwa hivyo ndoa iheshimiwe na watu wote. Leo nasema hivi, mama, unjue wewe ni msaidizi wa bwanako, na wewe baba, mwanaume ambao umeoa, pea nafasi msaidizi. Wakati ulikuwa unaoa, ulijua umeoa nini? Ulimuoa tu, mpee nafasi yake. Na mahali ya njui, endelea kumwambia mami, hapa kunaendanga hivi, hapa kunaendanga hivi. Hamwezi kuwa nyinyi wote wawili hivi. Hakuna yule wa kusaidia mwingine. Na nikimaliza, hakuna mwanaume ama mwanamke anaolewangwa ama kuoa mtu complete, ama wanayefanana ama wanayekuwa na akili moja wote. Utakuta bwana na mama, niseme hivi, mama, ukiwa bwanako apendi wageni, wewe penda wageni. Mama ndio wa kukaribisha wageni nyumbani. Na wewe mwanaume, ikiwa mke wako apendi wageni, mfunze kupenda wageni. Msikuwe kitu kimoja. Imagine Ibrahimu katika kule kungojea Mungu kwake, akiwa katika malango yake ya tenti, malaika ndio hao wanapita, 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 wanapita. Akaambia mke wake Sara, wacha niite wale watu. Alipowaita wakakaribisha malaika wakifikiria ni watu. Walitabiliwa kuzaliwa kwa Isaka. Wewe mama ambao upendi wageni, unawezaje kuishi na bwanako na watoto wako tu ni wewe na ni wewe? Penda mgeni. Unjui ni nani ametumwa kwako. Mtu akipita hapo mwambie karibu, unaweza kunywa maji. Ama mtu agonga huko ni kwa fulani, na ambaye si kwa fulani, lakini karibu ndani. Ulikuwa unaenda wapi? Unamchotea maji, anakunywa. Ujue atakuletea baraka gani.
Lakini ikiwa wewe upendi wageni, hai wamama, wamama mpende wageni. Wageni ni baraka. Unaweza kuwa mtu anapita hivyo ndio ako na destiny yako. Mshe akwambie, oh, nafanyanga kazi mahali fulani na hata walikuwa wanataka mtu fulani. Mwambie huyo mtu ni mimi. But ikiwa wewe ni wewe na ni wewe, tafadhali tafadhali mama, muwe watu wa kukaribisha wageni. Na mama, ukiwa mtu wa kukaribisha wageni, bwana yako tu atapenda. Kwa hivyo siku ya leo mama, muwe Abigaili. Mnaweza kutetea mabwana zenu kwa Mungu, na zaidi ya yote kukawe na msamaha. Mnasameana tu. Baba, beba mke wako tu. Mama, beba mume wako. Na ikiwa mumeenda sana mnasumbuana, kumbukeni mahali mlitoka tu. Hakuna ndoa perfect. Zinasumbua tu. Lakini aliyezianzisha ni Mungu, si mtu. As long as mama una mume wa mtu wewe, huyo wako ombea. As long as mwanaume una mke wa mtu ulinyang'anya wewe, huyo ni wako. Uvumilie. Yesu alitupenda na anaendelea kutuvumilia mpaka dunia hii ishe tuende mbinguni. Kwa hivyo siku ya leo, mama ambao umenisikiza, mzee ambao umenisikiza, nataka ufanye uamuzi. Kuna kitu tunaitanga renewal. Urenew your covenant ya ndoa. Utarenew aje? Utajiangalia, ujirekebishe, useme na kweli wakati nilitaka hivi haikuenda. Na wale mumeokoka, ati we ni mwanaume na hutaki kusikiza mke wako. Akikwambia kitu namwambia, wachwa na huko mimi nimeenda. Hivyo tu umemwacha baraka, umeacha hapo. Wewe mama hutaki kuambiwa, ni kanisani tu unaenda umetukana baba mume wako na umeenda, niko na Mungu umeenda. Hakuna Mungu utapata huko. Mungu anaanzanga ndani ya familia, hapa tu kwa nyumba. Mume wako, watoto wako, wako aje? Unakaa na wao vizuri. Alafu baraka zinamiminika. Nasema nini? Leo nimewashauri kuhusu ndoa, nyinyi wote mume na mke. Ile ingine nitakuja kuongelea kuhusu watoto. Nikuelezee watoto ukilea na wao wote ni vichwa utawafanya nini? Maana watoto, wazazi wanatakanga watoto tu wafanane. Mtoto wako yule wa kwanza alikuwa mzuri, huyo ni lecturer. Unataka wa pili na watatu awe daktari. Ole wako, kwa sababu utapewa daktari kwako na upewe mwingine hataki masomo na upewe mwingine hata hajielewi. Ili usome vile dunia iko tu, ili dunia vile iko, ili ukiombea wako huyu ambaye asikiangi, waambie Mungu hata wale wengine wasikiangi wazazi vile nasikia huyu wangu, Bwana remember them. Ukuwe sasa muhubiri juu ya nyumba yako na shida iliyo kwako. Mama, mume wako aliye mlevi, aliyechukuliwa na mpango wa kando, alichukuliwa wewe ili ulilie Mungu mpaka wale wamenyang'anywa mabwana. Hiyo ni huduma. Lilia Mungu, Bwana wangu yanakunywanga. Unakumbuka mama wote waliye na mabwana wanakunywa. Huyo wako amekosa kazi, amekosa kazi ili upate nafasi ya kusimamia wamama ambao mabwana zao hawana kazi, au watoto ambao wamekuwa vichwa ngumu.
Wakawa walevi tu ni kunywa kunywa, mamina kunywa, nakwambia hivyo. Na saa hiyo unasema unaimbia Mungu. Hakuna jambo ngumu linalomshinda Bwana. Anakunywa ili uombe huyo wako umtoe huko na uombe wale wengine. Hakuna kitu kinatendeka duniani ambao akijawahi kuwa na ambaye akiendelei. Vile kila mtu hawezi toka tusimame hapa kwa anga tuonyeshane mashida vile yako. Mpati tunaye kuhani mkuu Yesu Kristo. Tunaye kuhani mkuu Yesu Kristo. Nataka kumaliza na hiyo. Tunaye kuhani mkuu Yesu Kristo. Nasikia nguvu za Mungu zimeshuka. Tunaye kuhani mkuu Yesu Kristo. Hiyo inaongea ni Waebrania 4. Nataka tusome maandiko haya yaliye Waebrania 4 mstari wa 12 mpaka wa 16. Unasema hivi: maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Nimekuletea maneno mengi hapa, nimekuelezea vitu nyingi. Tena lina ukali kuliko upanga uwao wote, ukatao kuwili, tena la choma, hata kuzingawanya nafsi, rohoni, viungoni na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena ni njepesi kutambua mawazo na makusudi ya moyo. Ni neno la Mungu litakubadilisha kwa ndoa, ni neno la Mungu litakubadilisha kwa malezi, ni neno la Mungu litakusimamisha kwa wokovu. Baba, ni neno la Mungu litakusaidia kutunza mke wako na kumpea nafasi. Kwa sababu gani? Neno linasema, na Mungu akasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Na huyu alikuwa mwanaume. Na akamwangalia katika wanyama akaona hana kitu kingine kinamfana. Akamlaza akampa mke. Neno la Mungu ndio itakusaidia. 14 ndio nataka kusoma. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungano yetu. Kuhani mkuu ni Yesu Kristo. Anaitwa kuhani mkuu kwa nini? Ni aliweka misingi ya kanisa. Na ikiwapo tuna kuhani mkuu aliyeingia mbinguni, Yesu Kristo mwana wa Mungu, tuyashike maungano yetu. Maungano yetu ni nini? Maudhaifu yenye nimeongea hapa ya mandoa, watu kusumbuana nini, unapeleka tu kwa Mungu na anakusaidia. Kwa kuwa hamna kuhani, ni 15. Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nafsi katika mambo yetu ya udhalimu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kutenda dhambi. Ndugu ambaye umeokoka, dada ambaye umeokoka, unapojaribiwa usitende dhambi. Ya mwisho 16, basi tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kiti cha rehema kwa ujasiri. Unaenda mbele za Mungu unaambia Baba, nimekuja. Wewe ambao umeokoka, ndugu umeokoka, dada umeokoka, unaenda mbele yake unamwambia Baba, nimekuja kwako, niko tuko uchi mbele za Mungu. Unamwambia hii mdomo yangu imekukosea, macho yangu imeona vitu nyingi, matendo yangu si mazuri, nisamehe Bwana, nisaidie, nisaidie niweze kujenga boma yangu, niweze kupenda mke wangu, niweze kuwa mke mwema. Tusongee katika kiti cha rehema kwa ujasiri, ili wakati wa kujaribiwa tuweze kushinda. Bwana Yesu awabariki, awatende mema. Nataka kuomba na wewe ambao hujaokoka, Mimi ni Pastor Jane. Na mchungaji kazi yake ni kuombea watu. Mimi ni mchungaji, tena mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Na hizo nyimbo tu ziko. Na tunaamini Mungu kwa matendo makubwa. Tunaamini Mungu kiwango kingine. Maana tunaenda kiwango na kiwango. Mungu wetu ni wa viwango. So ninaamini Mungu na tutaimba tu, kuna nyimbo nyingi tu. Mungu akitufungulia njia, nitaimba. Nitamsifu Bwana. Wache nimalize na kawimbo tu ambako hata akajasikika. Niimbe inasema nini? Nitengeneze njia, nitengeneze njia, nitengeneze njia yangu nipite. Tengeneze njia, nitengeneze njia, nitengeneze njia yangu nipite. Ulitembea na Wanaisraeli wakapita baharini, nitengeneze njia yangu nipite. Mbele naona giza, nyuma yangu ni adui, nitengeneze njia yangu nipite. Nitengeneze njia, tengeneze njia Yesu, nitengeneze njia yangu Bwana nipite. Barikiwe na Bwana awatende mema. Tuombe na tuamini. Mungu Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante. Wakati huu mwema ambao umefika, neno lako liko na iko hai. Baba, ni asante kwa mashauri ambao nimeongea ndani ya watu wako. Ukasaidie hiyo familia, ukasaidie huyo mama, ukasaidie huyo mzee, for your honor and the glory of them. Kujua ni kwa nini wako pamoja. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu mtakatifu. Naomba kibali na neema katika kila ndoa. Naomba kibali kwa wale hawajaoa waoe. Naomba kibali kwa vijana wapate wake na wasichana pia wapate waume zao kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa uaminifu wako na nguvu zako. Siku ya leo tunakupenda, tunakunyenyekea. Jina lako ni Jehova, natosha kuitwa Mungu. Saa hii Bwana, naachilia kila mtu mkononi mwako. Neema yako ikatoshe. Misingi yote Mungu, ninaibomoa ile misingi baya na ninawekea misingi yako ya ndoa. Asante Yesu kwa sababu umetenda, na ni kwa Yesu Kristo aliye Mwokozi nimeomba na kuamini. Amen and amen. Kwa sasa tuachane, tukutane kwa video ingine, na Mungu wa neema akubariki, akuinue. Ikiwa hii video imekubariki upande wa ndoa na kile nimeongea, unaweza kutupia mwenzako aweze kuona ili aimarike pamoja. Wakati tunaongea kwa mitandao, hatuongei kwa watu fulani, tunaongea kwa dunia yote, kwa wale wanaweza kushika Kiswahili. Kwa hivyo ni asante sana, mbarikiwe. Shalom, shalom.